Big time kwa yeyote yule ambaye anaendelea kutazama Online TV, lakini pia big time kwa yeyote yule ambaye tayari amesha subscribe kwa channel yetu ya YouTube at Online TV, lakini pia kutufollow page yetu kwenye Instagram at Online TV, lakini pia yeyote yule ambaye tayari amesha ni follow pale kwenye Instagram, lakini pia Twitter, ukiandika tu Chance TZD utakuwa umefanya jambo la msingi. Sasa let's go this Trends leo, sura ambayo inafanya vyema kabisa na nahisi wengi sana watakuwa labda hawajashtuka ambacho kinaendelea, ni kuhusiana na msanii Rayvanny ambaye sasa hivi anajiita Chui. Sasa 2020 bwana imeingia kivyake vyake, yani Rayvanny tayari ameshajitundika jina, anajiita Chui. Sasa bosi wake anajiita Simba, Rayvanny anajiita Chui. Sasa mimi na wewe hatujui what's going on na nini ambacho kinakuja kuelekea mwaka 2020. Je, zitakuwa ni hits to hits mpaka mwaka unaisha ama ni balaa gani ambao anakuja nalo? Sasa leo mimi na nataka tupige story kadhaa ama ni kugusie kuhusiana na mchongo mmoja ambao labda ulikuwa hujui. Ni kuhusiana na Malkia Karen ambaye anahusishwa kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny na hapo ikumbukwe kwamba Rayvanny hayupo kwenye mahusiano na aliyekuwa mama mtoto wake Fahyvanny ambaye tayari sasa hivi ni takriban miezi kama miwili hawako wote, na isitoshe walikuwa tayari wameshapata mtoto. Rayvanny amekuwa na tours kibao kwa ajili ya kufanya shows. Amekuwa na show Mbeya ya Homecoming, lakini pia alienda kusupport ile 10 za Platnumz kule mkoani Kigoma, na mengi ambayo yalifanyika kule ni yako behind the scene. Sasa kuna moja ambalo ulikuwa ulijui labda liwashtua wengi sana kuhusiana na ukaribu ambao upo kati ya Malkia Karen pamoja na Rayvanny. Sasa wengi wanazungumza na wanajiuliza inakuwaje sasa, mbona kama Rayvanny imekuwa faster sana, imekuwa ghafla sana, mbona kama hajamheshimu mke wake ambaye amezaa naye, mbona vitu kama hizo hapo zinajitokeza? Lakini all in all ni inajulikana kama ni mahusiano ndo yako hivyo, hasa kwa wasanii, hasa kwa watu maarufu, watu ambao tayari wanajulikana, watu ambao wana impact kwa watu. Sasa kilichotokea ni kwamba wameonekana wakiwa wote tangia safari inapoanzia Dar es Salaam kwenye train, wakiingia kwenye train pale walikuwa wote wanakula good time kuanzia Dar es Salaam all the way Morogoro, Morogoro akatafuta Kigoma, mitaa yote ambayo walikatiza kama wanaelekea Kigoma kabla ya kufika kwenye 10 za Platnumz. Walikuwa ni Malkia Karen Rayvanny, Malkia Karen Rayvanny, Malkia Karen Rayvanny. Sasa watu wameweka alama za kuuliza nyingi sana. Sasa mimi na wewe hatujui, lakini story ambayo inaonekana ni walikuwa wote wakati wanafanya sound check. Rayvanny aliongozana na Malkia Karen pamoja na Diamond Platnumz. Malkia Karen alibaki kwenye gari. Na baada ya pale kuna video wakawa na shoot pale za simu na nini Snapchat. Rayvanny akawa anamuita Malkia Karen, anajiita Karen Vani. Sasa hiyo ndo nukta ambayo watu tuliweza kuipata na kuweza kupata zile info za moja kwa moja kwamba huenda Rayvanny akawa kwenye mahusiano na Karen ama Karen Van, Malkia Karen anajiita. Na ikumbukwe Malkia Karen tayari ameshafanya ngoma kadhaa na zikiwemo ile ngoma inaitwa Tutoke, lakini pia kuna ngoma ambayo amefanya na Chemical, ameshirikiana na Chemical. Kuna ngoma ambayo ameshafanya na Golden. Ngoma za Karen ni pamoja na Lawama, kuna Tunaendana na ngoma nyingi sana Karen ambazo amezifanya, kuna Shada, kuna Washa. Karen pia amewahi kufanya shosho kibao ambazo amezifanya kwenye matamasha tofauti tofauti. Sasa ngoma ya mwisho kabisa ambayo ameachia Malkia Karen inajulikana kama Tabu, ambayo tayari audio yake imeshatoka pamoja na video ambayo imeshatoka. Sasa jambo la msingi ambalo inabidi tulifanya ni kupeana story kamili ambazo zinahusiana na issue kama hii hapa kwenye Instagram pale Online TV uweze kutuandikia, lakini pia YouTube ukisubscribe ama kugusa kengele at Online TV, kufanya mambo ya msingi kama yapo uweze kupata habari kama hizi hapa kwa wepesi zaidi na kuweza kufungua kwamba mambo gani ambayo yanaendelea mwaka 2020 na tunakuja na moto gani au vipi. Ni mwaka mpya, it's a new year, new season. Tupambane kupata habari kama hizi hapa. Ni U-Trends ya Online TV. I go by the name Chance TZD, that's my name. Kwenye Instagram na Twitter natumia Chance TZD.